Tahrimi shahadati zur, mlango unaobainisha uzito, ghalad, uzito wa uharamu wa ushahidi wa uongo. Na hii ina upana mkubwa zaidi. Kuna kutoa ushahidi wa uongo, lakini pia kuna kushuhudia mambo ambayo haitakiwi mtu uyashuhudie, mambo yale ya uongo, mambo ya madhambi. Qala Allahu Ta'ala, msema Allah mtukufu, wajtanibu qawla zur, jiepusheni na kauli za uzushi. Jiepusheni na kauli za uzushi. Anayekatazwa hapa ni mimi na wewe Waislamu. Hatutakiwi kabisa kuonekana ama kupatikana ndani ya ndimi zetu tunatamka maneno ya uzushi, maneno ya uongo. Haram, bali ni aibu kubwa sana kwa Muislamu. Na wala usione kwamba ni fahari, ni sifa, umemsingizia huyu, umemsingizia yule. Achana kabisa na hizi kauli. Penda Uislamu wako, ujali Uislamu wako, zuia ulimi wako. Wajtanibu qawla zur. Az-zur huna fusira bimaana alkadhib walbuhtan, imetafsiriwa kwa maana ya uongo na uzushi. Hizi kauli zisemwe na wasiokuwa Waislamu ambao hawana miko. Ama dini yetu sisi ina miko, tusitamke haya maneno. Tayari tumeharamishiwa haya majambo, hayafai. Manake wakati mwingine mtu katika njia ile ya kujisifu yeye na kumnanga mwingine ataongea aliyokuwemo na asiyokuwemo, ili mradi watu pale waburudike, wafarijike na watu waondoke kwamba fulani kasemwa na nini. Wajtanibu qaula zur, jiepusheni sana na kauli za uzushi. Waqala taala, wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun, na wala usifuate jambo ambalo wewe huna ilmu nalo, kawa unazungumza hili lile hili, haya maneno tuache. Waqala taala, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Kama tunavyoona kwamba ni aya zinaletwa sana na yote ni maonyo, maonyo kwetu sisi tusiwe wepesi wa kutamka maneno bila ya mipaka ya kidini. Waqala taala, inna rabbaka labil mirsad, inna rabbaka labil mirsad, hakika Mola wako mlezi ni mwenye kulindiza, yupo kwenye malindizo, anakuangalia tu. Li a'mali al-ibad, anayaangalia matendo ya waja wake, anaangalia matamshi ambayo wanatamka waja wao. Je, ni ya kumridhisha Allah, ya kumfurahisha Allah, au wanatamka maneno ya kumuudhi Allah? Waqala taala, walladhina la yashhaduna zur, na wale ambao hawatoi ushahidi wa uongo, hawatoi ushahidi wa uongo, ushahidi wa batil. Ndio hii pia nikawaambia inakwenda moja kwa moja watu kutazama, kuangalia vitu ambavyo Allah ameviharamisha. Wewe unashuhudia mambo ya haramu, umekaa mtu wa sunna, unaangalia mazingaombwe, uchawi, watu wanadanganywa katika mazingira ya kiuchawi. Umekatisha shughuli zako, umesimama, umeona watu wako kundi wamezunguka, na wewe uko pale unashuhudia uovu ule. Lakini pia kushuhudia mambo ya minkar, ngoma na mambo mengineyo, wewe umekaa unatazama pale, umuone aibu hata Allah tabaraka wa taala, shinda kuona haya kwa Allah, hufanani na vitu vile, lakini uko pale, kanzu zako na kofia yako, umekaa unaangalia sijui goi, sijui unaangalia vitu gani vya ajabu ajabu. Katika sifa ya wale waumini waja wa Allah ambao Allah amewataja ndani ya Qur'ani kwamba hao ni ibadur rahman, ndiyo waja wa Allah wa mwingi wa rehma, ni wale ambao kwamba la yashhaduna zur, hawashuhudii mambo haya ya batil yasiyotakiwa katika dini. Ni aya ambazo Zimetangulia katika mlango huu, na milango ambayo tuko nayo sasa hivi inakuwa ni mifupi mifupi, ukiwemo huu umebebwa na hadithi moja tu, tukiacha au baada ya aya ambazo tumezisoma tayari. Wa an Abi Bakrata radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Abi Bakra Allah amridhia amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ala unabbiukum bi akbaril kabair, je, niwape habari nyinyi ya kubwa zaidi ya madhambi makubwa. Akbarul kabair kwa ismu tafdhil, katika madhambi makubwa haya ni makubwa zaidi. Kaa nayo mbali sana Muislamu kwa ukubwa wake. Qulna bala ya Rasulullah, tukasema ndiyo ewe mtume wa Allah. Qal, akasema al-ishraku billah, kwanza kabisa ni kumshirikisha Allah. Jamani, ushirikina ni jambo baya kabisa. Kama tunataka tulinde dini zetu, chukia shirki, epuka masala ya shirki haya, kuwa mpambaniaji tauhid ndani ya familia, katika jamii, yani kataa shirki, kwa sababu ni jambo ambalo litaangamiza wengi sana. Watu wanajituma, wanajitahidi kufanya ibada mbalimbali, kutoa masadaka, wengine zaka, mpaka hija amefika, lakini kwa Allah watajikuta hamna kitu sababu ya ushirikina. Madhambi ya shirki ni madhambi makubwa zaidi. Kama ukifa hujatubia, huna msamaha mbele ya Allah kabisa. Kwa hiyo tujitahidini sote kufanya da'wa, watu waishi maisha ya tauhidi, watu wamuamini Allah, watu wamtegemee Allah, tukuze tauhidi zetu. Kwa hili la kwanza. Pili, wa uququl walidaini, kuwakata wazazi wawili, kuwatenga. Katika maafa makubwa yaliyopo kwa zama zetu hizi ni kuwatenga wazazi wawili. Hatuoni thamani ya wazazi na hatujihisi masuhulia kwa wazazi wetu. Yaani ni jambo ambalo kwamba lipo. Wazazi wako kijijini wanateseka, wanahangaika, maskini, wana vijana, wana watoto wako vizuri, wanapambana vizuri na Allah anakunjulia riziki. Ukienda ukimwangalia mzazi wake maskini, unaweza ukalia, baba wa fulani huyu anaishi sehemu hii, huku ana mijengo mingi tu, lakini anapoishi mzazi hali ni mbaya. Hili swala ndugu zangu katika iman ni jambo au ni janga limewakumba wengi sana, lakini kuwakata wazazi pia hata baada ya kufa kwao. Katika ihsan ni kuwaombea dua wazazi wawili mara kwa mara, na wala sio jambo kwamba likae eti kwa mwaka mara moja watu wakusanyane ndaombea dua wazazi. Hii ni katika bid'a ambazo zimezushwa. Wewe ukiwa katika swala ombea dua wazazi wako wawili, umekaa umewakumbuka, waombee dua wazazi wako wawili. Yaani mara kwa mara nafsi yako taalaki na wao kuwaombea kwa Allah tabaraka wa taala. Unabeba nafasi hii ya au waladun salih yad'u lahu, mtoto mwema anayemwombea dua. Pia katika wazazi wawili kuwafanyia ihsani na wema wakiwa wamekufa ni birru asdiqaihima, kuwafanyia wema marafiki za wazazi wako wawili, wafanyie ihsan, waweke karibu sana. Ni nafasi ya wao na Allah anakulipa kama ambayo umemfanyia wema mzazi wako akiwa duniani. Kwa hiyo kuwatenga wazazi na kuwakata wazazi wawili ni moja katika madhambi makubwa mno. Anasema Abi Bakra ambaye ni mpokezi wa hii hadithi, wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam anasimulia hii hadithi, wa kana muttakian, alikuwa ameegemea, alikuwa ameegemea. Fajalasa, akakaa vizuri kabisa. Faqala, akasema, ala wa qawlu zur, jueni na kauli za uongo. Katika akbarul kabair ni kusema maneno ya uongo. Ala wa qawlu zur, jueni na kauli za uongo. Basi anasema fama zala yukarriruha hatta qulna laitahu sakat. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam aliendelea kukariri hili neno, ala wa qawlu zur, Ala wa qaulu zur, kaendelea mpaka tukasema twatamani yangenyamaza, laitahu sakat, twatamani yangenyamaza jinsi alivyokuwa amerudia hii kauli. Na kurudia kichwa mchunga, karudia kajua huu ni ugonjwa umezagaa, umetapakaa. Kwa hiyo ili watu waepukane na hili, kakariri mara nyingi sana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hii nayo ni hadithi muttafaqun alayhi, imepokea Bukhari na Muslim. Na leo hii darsa yetu itasimamia hapa. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.